Katika kaunti ya Garissa ambapo watoto kukosa vyeti muhimu kama kile cha kuzaliwa. Hii ni mojawapo ya changamoto kubwa kwa wanafunzi katika shule nyingi kaskazini mashariki mwa taifa hili la Kenya. Hali hiyo inakuwa kikwazo kwa shule kupata mgao wa rasilimali za serikali zikiwemo fedha za ufadhili wa masomo kutoka kwa Wizara ya Elimu. Mwanahabari wetu ambaye ni Yusuf Mahat Abdi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Shule nyingi kaskazini mashariki zimekumbwa na changamoto ya mgao mchache kutoka kwa Wizara ya Elimu. Kisa na sababu, watoto wengi wanaosoma shule hizo hawana cheti muhimu cha kuzaliwa. NEMIS, ambao ni mfumo wa taifa wa kusimamia masuala ya wanafunzi, hukusanya data kwenye mtandao wa kutoa habari kutoka kwa taasisi za elimu, na hivyo kila mwanafunzi anahesabiwa na shule zote hupata mgao yake kulingana na idadi ya watoto shuleni, lakini hiyo ni ndoto kwa shule nyingi kaunti ya Garissa. Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kamudhi anatueleza shule yake ina zaidi ya wanafunzi 320, ila kulingana na data ya NEMIS shule hiyo ina watoto 150.
Children are in the school, but they don't have birth certificate. But today, I'm very happy to get birth certificate. I'm going to capture them in NEMIS.
Elimu duni, kutokuwa na afisi ya usajili karibuni na hata akina mama kujifungua nyumbani ndiyo sababu kuu ya watoto kutokuwa na vyeti hivi.
Tulikuwa tunaenda Garissa kuchukua hii birth certificate, na hiyo ilikuwa inatugharimu pesa nyingi sana. Ile transport ambayo tulikuwa tunalipia ilikuwa ni nyingi. Hii cheti pia kwenda kwa registration pia tulikuwa tunalipia pesa.
Shirika la Haki na Sheria likishirikiana na afisi ya kusajili vyeti vya vifo na ya kuzaliwa kaunti ya Garissa limepeleka zaidi ya vyeti 400 kwa maeneo ya Kamudhi, eneo bunge la Fafi, pia wakihimiza serikali kupeleka afisi kila mji ili kurahisisha kazi hiyo.
Sisi kama organization tunajaribu kwa uwezo wetu wenye tunaweza ku facilitate registration office, kupeleka hizi registration services closer kwa community.
Aidha, onyo lilitolewa kwa baadhi ya wazazi wanaowatoa shule watoto wao kwa msingi wa ukame, viongozi wakisisitiza ni haki kwa watoto wote nchini kupata elimu sawa.
Iwapo kuna mtoto yeyote ambaye hajaenda shule na hajapata birth certificate, hiyo birth certificate na amepata birth certificate, hiyo birth certificate ichukuliwe, niletewe, tujue kwa nini huyo mzazi hapeleki mtoto wake shule na amepata cheti.
Yusuf Mahat Abdi, NTV.